Mwenye najua ako Saudi Arabia sahii, sina details kama amefika Kenya sahii.
Sasa ndo maana unashindwa kumtaja just because unajua yuko Saudi Arabia. Sasa unafikiri kabisa hawezi taka kujua kama unampenda.
What?
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee, singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, unajua mimi kila siku nasemaga hapa nje sitaki watu ambao wanachitiana sana ama wanachitiwa. So mimi nahakikisha kuwa kila mtu ambaye yuko hapa nje kama anadetiwa yuko na mpenzi ambaye anampenda kiukweli, na ni furaha yangu sababu wengi sana wanataka kujua kama wanapendwa kiukweli ama ndio hivyo wanachitiwa. So kuna mwanamke fulani ambaye yuko Saudi Arabia, na huyu mwanamke anataka kujua kama hivi ni kweli anapendwa ama anachezwa, unaelewa? Na mwanamke mwenyewe anaitwa Faith. Huyu Faith anasema anamshuku sana mume wake, mpenzi wake, sababu anahisi kuwa kila kitu hakiko sawa. So mwenyewe akaniambia okay, hebu kajaribu mpenzi wangu tuone kama hivi ni kweli napendwa ama inakuwaje. Na mpenzi wake anaitwa Chris. Yeah, Chris yuko hapa tu Kenya. So nataka kujua kama Chris anampenda ama ndo hivyo mambo sio mambo, unaelewa? So acha nimpigie simu chap chap huyu Chris tuone kama anampenda ama ndo hivyo anamchezea chezea tu, anapotezea mpotezea muda tu, au sio?
Yo yo, Fiti
Oh, ni aje Chris? Uko poa?
kabisa, niambie.
Niko poa. Sijui kama unaweza kuwa sehemu ambayo tunaweza ongea kidogo tafadhali.
Ah, siko busy sana, unaweza ponga.
Oh, sasa nilikuwa nasemaje?
Aha,
Kuna mpenzi wako hapa
mpenzi wangu.
ya ambaye anasema anakupenda sana na hana mwingine zaidi yako, na we ni mtu ambaye ameweka moyoni na anaamini pia unampenda na kumthamini na yuko peke yake katika maisha yako.
Ah, aha. Wow, yupi huyo?
Sasa
Ah,
ana mpango wa kukusurprise bro. Unajua pia lazima akuonyeshe kuwa anakupenda kiukweli na anakudhamini. Kuna gift ambayo amenunua kutoka kwenye duka letu hapa, duka la kuuza vitu vizuri, good gift for lovers.
aha. Oh, gift.
Yeah, amenunua kutoka ili duka letu sasa.
Oh, sina shida mgani hiyo?
Sasa wewe ndio unafaa useme jina lake at least ajue kabisa hata akileta hiyo gift ni wewe tu na yeye yuko peke yake katika maisha yako.
Ah. Ah, alisema jina yeye kwanza.
Hawezi bro, wewe ndio unafaa useme jina lake. Na I believe kama una mpenzi mmoja ungekuwa ushajua ni nani.
Ah, okay, mimi sina wasiwasi na hiyo side. Ah, mpenzi wangu tu mmoja tu anaitwa Antu.
Ann.
Ah,
Ann ndo mpenzi wako bro.
yes. Kwani yeye anaitwaje?
Okay, sasa mtu okay, unamjua Faith?
Faith.
Faith, yeah.
Faith wengi, lakini sasa inategemea. Sina mpenzi anaitwa Faith.
Una mpenzi ambaye anaitwa Faith?
Ah, no.
Okay, so Ann ndo mpenzi wako Faith, arudishe gift yake.
Ah, gift unajua nayo kama amekubali tu kupeana, anaweza kuachia gift. Utapitia.
Utapitia wapi? Maana mimi niko hapa Nairobi.
Utapitia kwa duka yetu. Siko mbali sana hadi mimi. Niko hapa Eastleigh na naweza pitia. Hiyo duka yenu iko wapi?
Iko
Akiweza kubali kuacha tu hakuna issue. Unajua mtu akikubali. Na ananijua aje sasa yeye maybe naweza ku Yaani Chris.
Si ni Chris, naongea na Chris ama? Sasa si ndio hivyo bro, si ni mpenzi wako sasa. So aache gift tu sababu na umpendi, umesema mpenzi wako anaitwa Ann.
Naweza mtafuta baadaye after nimechukua gift nimjue baadaye.
Eh? Ala.
Juu si vizuri pia arudi na gift. Naelewa?
Sasa unajua hawezi kupa gift sababu we mwenyewe bado ushaboronga na umeharibu kakangu.
Lakini pia unajua Chris wanaweza kuwa wengi pia, sasa labda akuwe specific Chris nani pia, labda hiyo gift inaenda kwa wrong person,
Sasa no, si nimekupigia wewe na hii namba yako bro. So yeah.
yeye ndo amekupea namba,
So in short umjui Faith.
pin location, basi tunaweza patana, but Faith mwenye najua ni paste tu yani.
Wa, okay basi brother. So we mpenzi wako ni Ann?
We, mpenzi wangu tu ni Ann mwenye najua na mwenye natambua, labda huyo kama anataka kuongezea pia tunaweza jua vile tunaweza fanya.
Mbona ka player bro? So unasema tunaweza jua vile mnaweza fanya.
Si player, unajua muhimu tu kupenda jirani yako ama namna gani.
Si lazima una gift tu ule mpenzi wako wa kabisa. Wewe huwezi pea mtu gift na unampenda tu yani.
Okay, nikuulize, unamjua Faith ambaye yuko Saudi Arabia sasa hivi?
Ah, ashatoka Saudi Arabia.
Eh?
Ashatoka Saudi Arabia. Mwenye najua ako huku.
Sasa ndo nakuambia unamjua.
Mwenye najua ako Saudi Arabia sasa sina details kama amefika Kenya.
Sasa ndo maana unashindwa kumtaja just because unajua yuko Saudi Arabia. Sasa unafikiri kabisa hawezi taka kujua kama unampenda.
What? Mie mwenyewe ameacha gift.
Sasa yeye alikuwa anataka kujua kama unampenda na wewe mwenyewe umemdisappoint sana kakangu.
No, nampenda, nilikuwa nataka kujua penye ata react. Nampenda, yeye ndo mpenzi wangu.
Eti unampenda, ulikuwa unataka kujua venye ata react?
Eh, nampenda, nilikuwa nataka kujua tu penye ata react. Anajua tu, anajua. Tuliongea na yeye jana, hadi aliniambia mali yako kama anasemaje.
Okay, sawa basi, ujumbe utamfikia na ajue unampenda, sio?
Eh, sawa.
Ah, uongo. Uongo mbaya bwana, usiku mwema. Wakati mwema.
Sawa sawa, poa.
Haya. Huyu jamaa huyu Chris sasa ashaanza kusema eti sasa Faith ajue anapendwa na kitu ambacho sio kweli kabisa. Hiyo nayo Faith jamani, sehemu ulipo jua kabisa upendwi. Na ndio hivyo maisha yalivyo bwana. Unajua sometimes ni vizuri kujua kama unapendwa ama upendwi. Bye bye till next time. Na pia kama unahitaji pia kufanyiwa ni DM pale ninio tufanye mambo. Usiogope. Yeah, namba yangu pia nitaiweka hapa chini. Itakuwa afadhali zaidi. Samahani kwa kufanya hivyo kidogo. Pole. Nifinyie hapo G.